Sisi tatizo letu haya maji yanayokaa hapa kwenye majumba yetu, na haya yamesababishwa na hiyo barabara iliyojengwa, haikuwekewa mtaro wa kutoka haya maji. Kwa hiyo badala ya kukaa pale barabarani yanaenea tena mote. Mtaro mkubwa uliojengwa ule, maji yalikuwa yanakwenda hayana tatizo, hayakai hapa. Lakini sasa barabara kujengwa hiyo imeturejesha nyuma kule ambako kulikuwa kunakaa maji hapa na matope.
Kwa hiyo mwanzo ilitengenezwa ikazunguka vizuri.
Ehe, palitengenezwa mtaro mkubwa umetokea kule barabarani ukaenda unamwaga maji huko huko. Hii imeanza mvua hizi. Kabla hapo maji yalikuwa yanakwenda, nakwambia, baada ya kujengwa ule mtaro mkubwa maji yalikuwa yanakwenda. Sasa mvua hizi zilivyoanza ndo barabara hii hapa ishajengwa. Sasa barabara hii ilivyojengwa haikutolewa mtaro wa kuyapeleka maji kule bondeni alikokuwa yanaelekea kila siku. Kwa hiyo imekaa. Kukaa pale ndo kuenea mtaani. Sisi inatuumiza sana. Maana sisi wenyewe hatutoki, ndo tumekaa tu vijumbani. Ukitaka kutoka unayafikiria haya matope. Hawa ndo hatuna uwezo wa kuwakataza hawa, wakakatazika kutwa wamo usiku kucha wanalia kwa manyungu.